Gilly Bonny Online TV.
Pia alikuwa anastahili kutoka. Umeona sabu lingine ambayo limezingua ni mbili tu ambayo mimi ninavyoona kwamba Mbwana Samatta sabu amezingua na pamoja na Tshabalala. Tshabalala kule alikuwa anamwaga maji, alikuwa yuko vizuri kabisa. Na kumuingiza pia nani Shomari Kapombe nao hakufanya sabu mbaya, ilikuwa ni nzuri, ila kumtoa Mbwana Ali Samatta pamoja na Tshabalala ni kweli kocha hapo kwa kweli mimi mwenyewe kanyongonyesha. Kama kwa mtindo kama huu tunasema sisi mashabiki tunaacha usingizi kuja kushabikia timu yetu. Wametukosea vikubwa sana.
Kwa matokeo hayo unaiona nafasi ya Tanzania kwenda kucheza AFCON pale Ivory Coast?
Kucheza AFCON ya Ivory Coast tunaiona nafasi bado tunayo kwa sababu wao wana pointi 4 na sisi tuna pointi 4. Tukichanga vizuri kata zetu vizuri tutapata matokeo, tuna qualify kwenda AFCON.
Pengine kwa ulivyotazama mchezo labda nje na kutoa sabu kama ulivyosema, hauzani labda kusimama kwa mchezo kwa dakika kadhaa huenda ilipunguza morali kwa wachezaji uwanjani?
Of course kwamba morali ulipungua sana kwa wachezaji kwa sababu muda wa nusu saa umeme hamna. Ni kweli wamewapunguzia morali mkubwa sana, kwa sababu nilikuwa na imani kabisa kupata goli kipindi cha kwanza tulikuwa tuna uwezo mkubwa sana, kwa sababu wao wenyewe walikuwa wameshachoka. Kipindi hicho si umeme na katika tulikuwa tunapelekea nani mashambulizi, ilikuwa ni moto wa kutosha tulikuwa tunapelekea, ila bahati mbaya ndio hivyo. Sisi tunaambia kwamba uongozi wa uwanja huu pamoja na rais wetu wa mpira wajitathmini kuhusiana na tukio kama ile ambalo limetokea. Ili tukio lililotokea ni kubwa sana, ni fedheha kabisa kwa sisi wa Tanzania. AFCON hii kila mtu tunaangalia katika mashindano haya, tumeangalia hakuna nchi ambayo imetia aibu kama Tanzania. Tanzania imetia aibu kama viongozi wa serikali walivyoona hili tatizo, na uzuri wake waziri mkuu alikuwepo, ameona hili tatizo limetokea. Majipu tunauliza, majipu yameisha? Mbona zamani majipu yalikuwa yanatumbuliwa na watu walikuwa wanakaa benchi? Kwa nini swala kama hili tunataka kesho, tunataka ufumbuzi wa hili tatizo kesho. Tujue kwamba kwa sababu gani umeme ulikatika, jenereta zipo, kama mafuta yalikuwa hamna watuambie kwa nini mafuta yamekosekana katika jenereta tulizokuwa nao uwanja huu wa Taifa. Kuja kututia aibu hapa sisi na kututoa katika morali ambayo tulikuwa tunahitaji ushindi, inatuuma sana sisi wa Tanzania, mashabiki wa Tanzania.
Kwa kwenye mchezo ambao unafuata ambao itakuwa ni Tanzania dhidi ya Niger hapa hapa Benjamin Mkapa, unashauri nini hasa kibadilisho, kiboresho ili kuhakikisha kwamba Tanzania wanapata alama tatu muhimu?
Kikosi kama kitapangwa kama kilichopangwa kwa siku ya leo, kikosi ni kizuri, ila tu na washauri wachezaji waongeze morali wa kutafuta magoli. Magoli sisi tunahitaji sana hapa kwa Mkapa, hapa ni nyumbani Tanzania. Benchi la ufundi wote mnajua kila kitu. Kwa nini mpaka tunafungwa goli hapa nyumbani? Hao Uganda ina maana tungekuwa kwao pia vile vile tusingewafunga. Ila kwa kuwa tulikuwa Tunisia kule, tulikuwa Egypt, Misri kule, tukapata matokeo. Tunawaambia wajiangalie, sisi tunaumia, sisi ni mashabiki. Sisi hatuangalii Simba na Yanga tu. Sisi tunaangalia hata timu yetu ya taifa jamani, tunaangalia watuangalie sisi kwa jicho la pili, wajue kwamba sisi tunaumia, tunaacha usingizi, tunaacha kila kitu, tumetoka kufuturu, tunakuja huku, tunakuja kuambulia maumivu hapa. Haya ni maumivu.
Lawama apewe nani sasa?
Lawama mimi nampa lawama yote uongozi wa uwanja wa Taifa. Kukatika kwa umeme kwa muda wote huo, morali ya wachezaji ilikata. Ilikata kabisa morali ya wachezaji.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.